Akili, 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 akili.
Mstatili, mstatili, mstatili una pande nne. Mstatili, mstatili, mstatili una pande nne. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mstatili mfupi, mstatili mrefu, mstatili mdogo, mstatili mkubwa. Angalia mlango, pande 1, 2, 3, 4. Angalia meza, pande 1, 2, 3, 4. Hata dirisha, pande 1, 2, 3, 4. Angalia simu, pande 1, 2, 3, 4. Pande fupi mbili, pande ndefu mbili, pande fupi mbili, pande ndefu mbili. Mstatili, mstatili, mstatili una pande nne. Mstatili, mstatili, mstatili una pande nne. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mstatili mfupi, mstatili mrefu, mstatili mdogo, mstatili mkubwa. Angalia mlango, pande 1, 2, 3, 4. Angalia meza, pande 1, 2, 3, 4. Hata dirisha, pande 1, 2, 3, 4. Angalia simu, pande 1, 2, 3, 4. Pande fupi mbili, pande ndefu mbili, pande fupi mbili, pande ndefu mbili.
Tafuta mstatili. Mother Lion alimwambia Sister Lion, mwangalie Little Lion na rafiki zake na usisahau kufanya usafi. Sister Lion alipata wazo. Watacheza mchezo ambao utawasaidia kufanya usafi. Nitawapa dondoo ya kutafuta vitu vyote vyenye umbo la mstatili, kama huu mlango wa kabati. Mstatili una pande nne, pande mbili fupi na pande mbili ndefu. Little Lion, dondoo ya kwanza ni kitu ambacho tunawekea na kulia chakula. Little Lion alifuta meza kwa msaada wa rafiki zake. Hii meza ni mstatili, alisema Little Lion. Happy Hippo na Little Lion wanaweza kukaa upande mrefu, wakati Bush Baby tu ndiyo anaweza kukaa upande mfupi. Vizuri, sasa meza ni safi, alisema Sister Lion. Happy Hippo, ni kitu gani cha mstatili ni cha kioo na kinahitaji kusafishwa? Happy Hippo aliangalia na kusema, dirisha ni mstatili. Happy Hippo alifuta upande mfupi na Bush Baby alifuta upande mrefu. Akili, tafuta kitu cha mstatili ambacho unaweza kukisoma na kuandikia. Akili aliokota vitabu vyote na magazeti na kuona vyote vina pande mbili fupi na pande mbili ndefu. Akapanga kulingana na ukubwa na kusema, ona mistatili yangu. Sister Lion alifurahi na alisema, yay, mmenisaidia kufanya usafi, asanteni. Sasa zamu yako, alisema Akili. Ni kitu unachotumia kuongelea, kusikiliza na kuandikia. Sauti ikasikika na Sister Lion akatoa simu yake na kusema, huu mstatili wangu unaweza kuimba pia. Mwisho.
Maumbo, maumbo yapo kila sehemu, unaona umbo gani? Maumbo, maumbo yapo kila sehemu, unaona umbo gani?
Mstatili.
Mstatili una pande nne,
1, 2, 3, 4.
una pande mbili ndefu zinatazamana, una pande mbili fupi zinatazamana. Mstatili una pembe nne.
Pande tatu.
1, 2, 3.
Pembe tatu ina pembe tatu.
1, 2, 3. Ona sambusa yangu ni pembe tatu.
Sambusa ina umbo gani?
Pembe tatu. Tamu.
Kitabu kina umbo gani?
Mstatili.
Koni ya lambalamba ina umbo gani?
Pembe tatu.
Mlango una umbo gani?
Mstatili.
Maumbo, maumbo yapo kila sehemu. Mstatili, pembe tatu, mstatili, pembe tatu, yapo kila sehemu.
Akili.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.